Walimwengu wa leo wanagubikwa sana na tatizo la kuweza kutumiwa wamba pamoja na wachawi. Na suala la wamba pamoja na uchawi ni masala ambayo kwamba hata Qur'ani unaposoma imeweza kueleza kwamba uchawi na ukaweza kueleza athari za uchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Mwenyezi Mungu atueleza uchawi kwamba uchawi ni kitu ambacho kwamba kipo, na akatueleza kwamba uchawi unafikia mahali unaweza ukaingia mpaka kwenye ndoa, unaweza ukaingia mpaka kwenye maisha, waweza ukaingia mpaka kwenye mahusiano. Mwenyezi Mungu atuambia yufarriquna bihi bainal mar'i wazauji, ikafika mahali uchawi kama ule ukawa ni wenye kuwatenganisha wawili waliopendana na wakaweza kuingia katika ndoa, lakini kwa kuingiliwa na uchawi basi mapenzi kama yale yakamalizika na ndoa kama ile ikawa ni chungu, na wengine wasitamani kuingia katika ndoa. Kumbe ni suala ambalo kwamba ni dogo, suala lenyewe ni suala la uchawi. Ndipo tukaambiwa na Bwana Mtume katika mambo sampuli saba, mambo ambayo kwamba kila panapopambauka na kila jua linapozama ni lazima ujitahidi kuweza kufanya dua, kuweza kufanya nyiradi, kuweza kujikinga. Mtume akatuambia ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na vitu sampuli saba vyenye kuangamiza. Vitu saba kama hivi yatakiwa ujiepushe navyo, utafute kama kuna ilaji, utafute kama kuna kuepuka, basi jitahidi sana kuepuka vitu kama hivi, kwa sababu vitu kama hivi ni katika saba almubiqat, ni vitu sampuli saba vyenye kuangamiza. Miongoni mwa vitu saba hivyo ni asihiru, ni jambo la uchawi. Uchawi ni katika jambo ambalo kwamba limechukua sehemu kubwa katika maisha ya wanadamu. Yawezekana ukawa unafanya biashara, yawezekana ukawa unasumbuka, lakini ukawa hupati natija. Yaani kila unapozidi kwenda mbio ndiyo maisha yanavyozidi kuwa magumu, na hiyo inaitwa sihiru alfashari, ni uchawi wa kufelisha. Uchawi kama huu ambao kwamba unaitwa sihiru alfashari, usije ukatarajia kwamba utavua nguo ukatembea kama ulivyozaliwa uchi kabisa pasina kuona haya. Tukiuliza tutaambiwa kwamba mtu huyu amerogwa. Usitarajie kama ukiwa na uchawi wa sihiru alfashari eti utatembea uchi, hilo haliwezi kutokea, wala haliwezi kutukana njia nzima. Kuna mwingine amerogwa uchawi wake ni wa kutukana, anakwenda anatukana, anarudi anatukana. Uchawi kama huo hauna tija wala hauna faida, na watu leo hautumii. Ulimwengu wa leo watu wanatumia sihiru alfashali. Sihiru alfashali ni ipi? Inawezekana kwamba wewe umekuja kwenye muhadhara na unanisikiliza na pengine unanielewa, lakini kumbe hapo ulipo umefanyiwa sihiru alfashali, lakini pasi na wewe kujua, au pengine mimi mwenyewe unayezungumza, endapo nitakuwa sijui dalili za sihiru alfashali, basi pengine na mimi ninazo. Miongoni mwa dalili za sihiru alfashali ni kwamba wakati unapofanya biashara zako, wakati unapofanya shughuli zako, wakati unapokuwa na mipango yako, unapokuwa haujabahatika kupata pesa, unakuwa na mipango iliyokuwa mizuri, lakini unapopata kipato cha pesa huwezi kuja kupata Pesa zingine mpaka zile kwanza zimalizike, na zile zikimalizika ndiyo akili itakurudi, utakumbuka kwamba nilikuwa na mipango, nikipata pesa pengine 400,000 au milioni 4 basi nitafanya 1, 2, 3, lakini baada ya kupata pesa kama zile huwezi kupata zingine mpaka zile zimalizike, na ukishapata zile pesa matatizo yanaanza. Kama ulikuwa hauwi, ndio mlango wa maradhi unafunguka wakati unapokuwa na pesa, yani hutambui chochote kinachoendelea mpaka zitakapomalizika. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe umefanyiwa sihiru alfashari, uchawi wa kufelisha. Ndio leo watu wanakumbuka wameshika pesa nyingi, lakini maal asaf, masikitiko ni kwamba hakuna cha maana walichokifanya. Ikiwa unashika pesa alafu hazitulii mkononi, fahamu ya kwamba umefanyiwa moja ya uchawi. Uchawi unaitwa sihiru alfashali, uchawi wa kufelisha. Dalili nyingine ni kwamba unapolala usiku, usiku unapolala unaota. Baada ya kwamba umeota, asubuhi panapambauka, yani zile ndoto ulizoota usiku zote umesahau. Umeota pengine jambo ambalo kwamba ni zuri ama jambo ambalo kwamba ni baya, lakini asubuhi panapopambauka wewe unakuwa umesahau. Hiyo ni dalili ya kwamba umefanyiwa sihiru alfashali, uchawi wa kufelisha. Ili uweze kujinasua na kuweza kubaki salama, kujitoa katika sihiru alfashal, biashara zako ziendelee, familia yako endelee katika maisha yaliyokuwa mazuri, ni ile zawadi ambayo kwamba shekhe alitueleza siku ya jana, zawadi ya zaitu al-ahmar al-mushfiya, mafuta mekundu yenye kuponya, ambayo kwamba watu jana walisaidiwa, watu waliweza kusaidiwa kupitia mafuta yale, lakini si mafuta yale tu, pia kupitia karama alizokuwa nazo kijana Sheikh Sharifu. Ndio siku ya jana akasema katika mkono wake wa kulia, ule mkono una miujiza, ule mkono una mambo makubwa ambayo kwamba ni katika wahaba. Malikul muluki idha wahab la tasalanna ani sabab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapoamua kumpa mtu karama, wakati anapotaka kumpa mtu miujiza, basi la tasalanna ani sabab, usiulize sababu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachokitaka. Wewe kuumbwa kuwa ni mwanamke, ni Mwenyezi Mungu ameamua kukuumba wewe ni mwanamke, na sisi kuumbwa ni wanaume, Mwenyezi Mungu amechagua kutuumba sisi wanaume. Lakini katika wanaume na katika wanawake, katika wanawake akachagua wanawake wanne ambao kwamba ni wakamilifu, akiwemo Khadija, Fatima na Asia. Hawa ni katika wanawake ambao kwamba wamekamilika baada ya kuumba Mwenyezi Mungu akawachagua. Lakini pia upande wa wanaume Mwenyezi Mungu amechagua mitume, akachagua masahaba, akachagua vijana ambao kwamba wana karama. Miongoni mwa vijana wenye karama ni kijana Sheikh Sharifu. Jitahidi umuhadhara usimalizike ila amekugusa kwa kutumia mkono wake wa kulia, kwa sababu mkono wake wa kulia una mambo ambayo kwamba ni makubwa. Mambo kama haya ndio tunarudi kule kule, usiku umelala alafu ukaota, na tunaambiwa kuna ndoto sampuli mbili. Ndoto hizi ni kweli. Ndoto ya kwanza, Mtume anatuambia man raani fil manami faqad raani haqa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Umelala usiku umemuota Bwana Mtume, ukiwa utakuwa umemuota Bwana Mtume, ni kweli umemuota Mtume. Usitoke kwenda kutafuta shehe, usitoke kwenda kutafuta watafsiri wa ndoto ukawaambia kwamba mimi nimemuota Mtume. Je, ni kweli ama si kweli? Ni kweli umemuona Mtume, kwa sababu inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu Alaihi wasallam. Ndoto ya pili nikimaliza ni mtu ameota usiku, mtu anaota anakula, mtu anaota anafukuzwa, mtu anaota ndoto mbaya mbaya, mtu analala yuko na mume wake, lakini anamuota mwanamume mwingine na anahisi zile ladha. Ni dalili ya kwamba umefanyiwa sihirul fashal. Sihirul fashal kama hiyo tunaeleza dalili. Ikiwa unalala usiku, asubuhi unapambukiwa umesahau, hiyo ni katika dalili mbaya, na ili uweze kujinasua urudi katika hali yako, kuweza kujiepusha na hawa mashaitani pamoja na uchawi wa sihirul fashali, basi alaikum bizaiti al-ahmar al-mushya, jilazimisheni sana kuweza kupata zawadi kama hii, kwa sababu zawadi kama hii haielewani kabisa na mashaitani, haielewani na viumbe wabaya. Ndio maana shekhe jana alipokuwa akiwasaidia watu, kuna watu walikuwa wanashindwa, wengine wanaanguka, lakini kuanguka na kule kutokuanguka, usiseme kwamba mimi niliguswa lakini sikuanguka, ukawa unajipa max, ukawa unajipa pointi kwamba wewe ni mzima. Hapana, yawezekana kwamba hukuanguka, lakini pengine una matatizo makubwa. Miongoni mwa matatizo makubwa, pengine ukilala usiku ukiota asubuhi unapambaukiwa umesahau, ni katika vitu ambavyo kwamba ni vibaya, kwa sababu kama kuna kitu yatakiwa ukiheshimu wewe kama mwanadamu ni ndoto zako. Ndoto inatakiwa uiheshimu, kwa sababu kupitia ndoto watu wamefanya makubwa. Msome Nabii ala Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Yusuf alipoota akamwambia baba yake, akamwambia abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, mimi nimeota nyota 11 pamoja na mwezi pamoja na jua, nimeota vitu hivi vinanisujudia. Mwambie mwana Yusufu, ndoto kama hii usiweze kuwaeleza ndugu zako, watakuwa ni wenye kukufanyia vitimbi, kwa sababu ndoto kama hii inakuonyesha kwamba siku za mbeleni utakuwa mfalme, utakuja kuwa mtume, utakuja kuwa na mambo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo ndugu zako watasikia husda, watakuhusudu, watakufanyia vitimbi. Usiwaeleze ndugu zako ndoto kama hii. Umenieleza mi baba yako, tulia namna hii. Lakini Nabii ala Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtoto na mtoto hajui muhimu, akawaeleza ndugu zake, ndugu zake wa kuzaliwa, yani ndugu min ummi wahidi, min ummi wahidati wa min abi wahidi, mama moja baba moja, lakini wakamuhusudu kwa sababu husda ni tatizo ambalo kwamba liko na kila mmoja anaye husda. Kwa hiyo miongoni mwa neema ni ndoto yako iliyokuwa njema. Ukiota usimweleze kila mtu, angalia watu ambao kwamba watakusaidia. Lakini utaeleza vipi ikiwa usiku umelala, asubuhi umepambauka, alafu umesahau? Ina maana hata kama ulikuwa unaenda kufaulu, huwezi kufaulu kupitia ndoto ile kwa sababu umesahau. Au kama ni mbaya, kuna jambo ataka ujiepushe, pia uweze kujiepusha. Ndiyo Mtume akatufundisha, wakati unapotaka kulala, jitahidi sana ulale kwa dua, jitahidi sana ulale na kalamu pamoja na karatasi. Usiku utakapoota, chukua kalamu yako, andika ile ndoto yako, ihifadhi. Asubuhi patakapopambauka, kwa sababu ushajijua una tatizo hilo, asubuhi unarudia pale ulipoandika. Baada ya kuona ulipoandika, unakwenda sasa kuangalia wale wenye kufasiri ndoto, kwa sababu ndoto ni jambo kubwa. Ndoto yaweza kuharibu maisha yako, yani maisha yako yakaharibika kupitia kitu ambacho kwamba ni ndoto. Lakini ndoto kama hizi, kama una amewaletea zawadi ya zaitu al-ahmar al-mushia, mafuta mekundu yenye kuponya, mafuta kama shida ya kutokubeba ujauzito, shida ya mimba kuingia na kutoka, shida ya kuumwa na kichwa, shida umekwenda hospitali umefanyiwa check up ya mwili mzima, lakini vipimo Inaonyesha kwamba wewe ni mzima, lakini hali ya kuwa wewe unahisi ugonjwa. Fahamu ya kwamba hayo ni matatizo ya kishaitani, na matatizo ya kishaitani huwezi kwenda kuonyeshwa kwenye kompyuta. Kompyuta haiwezi kuonyesha, hapana. Ndiyo jana niliuzungumza kiswa cha yule Alimamu Ibn Qayyim al-Jauzi, anasema kwamba maridtu wa ana fi Makka, alipata homa iliyokuwa kali, alihisi mwili unamsumbua, alihisi hali ya tofauti, yuko katika mji wa Maka, lakini falamu ajidu atibaa wala dawa, hakupata tabibu wala dawa. Alipofikia hali ya namna hiyo, anasema fa akhadhtu maa, nikachukua maji kama yale, akasema faqara'tu surata al-Fatihata mirara, nikaisomea suratul Fatiha mara 7. Baada ya kufanya hivyo, akanywa maji kama yale. Baada ya kunywa maji kama yale, yule bwana akarudi katika hali yake ya kawaida, hali ambayo kwamba mwili unakubali. Hayo yote ni matatizo, matatizo kama yaliwapata bwana wakubwa, matatizo alimpata mpaka Bwana Mtume. Uchawi tunaozungumza, Bwana Mtume Muhammadin, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia ashawahi kurogwa. Wa huwa man huwa, mtume wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini alibahatika kulogwa, na aliyesababisha alogwe na aliyemloga ni yule Labidu bin al-Asam al-Yahudiyu. Labidu ndo alimloga mtume na mtume akarogeka. Ukisema kwamba uchawi hakuna, haujarogwa. Ukitaka kujua uchawi upo, uliza waliorogwa, watakueleza kwamba uchawi upo na uchawi kweli upo. Semeni la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Hamtaki atatua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa wapate shifa za haraka. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu ape waume wa kheri. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu ape wake wa kheri. Waliokufa Mwenyezi Mungu warahamu, na sisi kwetu wakufa Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, akatuchanganye maa alladhina an'ama alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.